Kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tunazungumzia kuhusu faida za kufunga bomba sahihi kwenye nyumba yako kwenye mfumo wa maji safi na maji taka. Mfumo wa maji taka kwenye nyumba uko wa aina mbili. Mfumo wa kwanza ni kuingiza maji safi ndani na mfumo wa pili ni kutoa maji machafu ndani. Tunaanza na mfumo wa kwanza wa kuingiza maji safi ndani. Mfumo huu unatokana na chanzo cha maji kwenye bomba au kisima nje ya nyumba yako. Bomba hizi zinatengenezwa pindi tu baada ya kumaliza kujenga kuta, ndipo fundi anaanza kuchimbia bomba kwa ajili ya kuingiza maji safi ndani. Maji haya yanapita vyumbani, jikoni na bafuni. Bomba zinazotumika kuingiza maji safi ni bomba ndogo zinazoweza kuwa na rangi ya kijani, nyekundu au nyeupe. Vitu muhimu vya kuzingatia unapochagua bomba hizi ni kuangalia aina za bomba na ubora wake. Ni vizuri kuchagua kampuni zenye uhakika wa kutengeneza bomba imara na zenye garantii ya uhakika kwa kampuni ambazo ni sahihi. Faida za kuchagua bomba imara, kwanza kabisa zinadumu kwa muda mrefu bila kupasuka na kukusababishia hasara ya kurekebisha ukuta wako mara kwa mara kwa kuvujiwa na maji. Pili, katika uchaguzi wa bomba ni vizuri kuzingatia kiwango cha bomba kama ni klasi A, B au C. Hivi ni viwango ambavyo vimewekwa kwa ajili ya ubora. Hivyo kwa ujenzi wa kawaida wa nyumba ni vizuri kutumia bomba za klasi B au C ili kupata ubora mzuri wa nyumba yako. Tatu, katika kuhakikisha unapata mfumo mzuri wa maji safi ndani ya nyumba, unapaswa kuchagua fundi mzuri ambaye atakufanyia kazi ambayo ni nzuri kwa vipimo ili kuleta usawa wa bomba ndani ya kuta kwa kutumia pima maji ili bomba iweze kukaa vizuri. Pia fundi mzuri atakusaidia kukufanyia setting ya bomba katika maeneo sahihi kulingana na ramani ya nyumba yako, kukuwezesha kufanya mpangilio mzuri wa sehemu ya kuwekea vyombo jikoni, pointi za maji kwa ajili ya bafuni. Hii itakusaidia kufunga masinki sehemu nzuri na kwenye vyoo. Yote hii itatokana na mfumo wa maji ambao ni sahihi utakaoingia kwenye nyumba yako. Nne, ni muhimu kuchagua fundi ambaye atakupa hesabu sahihi ya vifaa vya bomba vya maji safi vilivyo sahihi kulingana na ramani ya ufungaji wa bomba kwenye nyumba yako. Viko vifaa vingi sana kwa ajili ya maungio ya bomba kwenye nyumba. Hivyo ni vizuri kumtumia mtaalam sahihi kwenye sekta hii ya mfumo wa maji ndani ya nyumba. Mfumo mwingine ni wa maji taka. Mfumo wa maji taka umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kufunga bomba ndani ya nyumba na mashimo ya choo nje ya nyumba. Katika sehemu hii ya kwanza ziko bomba maalum za kutoa maji taka ndani ya nyumba ambazo ni bomba za PVC. Bomba hizi ziko za ukubwa tofauti tofauti na klasi tofauti tofauti. Hivyo kuwa makini unapoenda kununua bomba hizi, ni vizuri kununua bomba za klasi B kwa kupata ubora mzuri. Vitu vya kuzingatia katika ufungaji wa bomba za maji taka. Hakikisha unachagua bomba imara za moto. Hakikisha wakati wa kuchimbia chini bomba hizi zimetengenezwa vizuri kupata slope au mlalo sahihi utakayokuwezesha maji taka kutoka ndani na kwenda kwenye mashimo ya choo bila shida yoyote. Hii itawezekana tu ikiwa utamtumia mtaalamu sahihi katika fani hii. Hasara ya kutokuwa na mfumo mzuri ni kurudisha choo ndani na kuleta harufu ndani ya nyumba. Sehemu ya pili ni mashimo ya choo ya nje. Kabla choo hakijafika kwenye mashimo, kulingana na nyumba yako na mtaalamu uliyemtumia, choo kinapita katika chemba moja au zaidi ili kupeleka maji taka kwenye mashimo makubwa. Katika mfumo huu wa maji taka kuna ufungaji wa bomba wa aina mbili. Ufungaji wa kwanza ni ufungaji wa bomba moja linalokusanya uchafu wote na kupeleka kwenye shimo dogo na baadaye kwenye shimo kubwa. Mfumo huu ni wa kizamani lakini bado unatumika. Na katika mfumo huu unalazimika kuwa na mashimo mawili ya maji taka. La kwanza ni shimo dogo la square au la mraba na shimo lingine ni shimo la duara. Mfumo wa pili ni mfumo mpya unaotengenezwa sasa hivi. Mafundi wanagawa maji taka katika sehemu mbili. Kuna maji ya choo na maji ya jikoni. Maji haya yanatenganishwa ili kutengeneza mashimo ya choo ambayo hayajai. Mashimo haya ya choo yasiyojaa yapo ya aina mbalimbali kulingana na teknolojia na ubunifu katika sekta hii ya ujenzi. Katika mashimo haya yasiyojaa yanatengenezwa kwa kuwa na shimo moja dogo La duara au la mraba kulingana na fundi unayemtumia ana utaalamu wa shimo lipi, lakini yote yanatumia mfumo wa kujenga mtaro wa mawe kwa ajili ya kupotezea maji ardhini. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, mfumo wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba ni steji muhimu sana katika ujenzi wa nyumba yako. Hivyo unapaswa kuwa makini na vifaa na mtaalamu unayemtumia ili kupata kazi iliyo bora na yenye ubunifu mzuri wa kukupatia bafu, choo au jiko lenye mpangilio mzuri na unaopendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv au tembelea kwenye akaunti ya Instagram, andika EastAfricaTV. Huko kote unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na jinsi gani wewe umekabiliana vipi na changamoto ya kufunga mfumo wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba, na wewe binafsi unaweza ukashare na mimi kujua ni jinsi gani basi umeweza kutumia taaluma hii kukusaidia wewe kupata mfumo ulio bora.